Najua pesa nyuma yako budget ni mingi kuliko ile ya last year. Kama pesa hakuna, pochi la biashara, mahali mtu hawezi reverse, Thika Road. Gari ikitoka na Jaba Meru, ilipe ushuru kwa pochi la biashara ikiingia Nairobi. Tupate hiyo pesa ya budget haraka haraka. Mr. Speaker, pesa lazima tupate. Ati bado unasikia mtu anadoubt hiyo budget. Una doubt na Mjaluo ndiye anaandika, ndiye anasoma, na ndiye ana implement, anaweka pesa, na ndiye anaweka pesa. Pesa yenu iko safe. Ni iko kwa mkono ya Jaluo. Kwa hivyo pesa yenu iko safe. Jaluo sisi hatuibangi. Mbadi Ng'ong'o hajawahi iba hata kitu ya mtu, hata shilingi moja. Pesa yenu iko safe. Kwa hivyo pesa yenu itafanyiwa budget na mutapata bajeti yenu. Mr. Speaker, nimesikia hapa mada ingine ikisema ati yo sijui Ruto anataka kuuza sijui airport, sijui anataka kuuza sijui sijui nini.
Auze tu. Singapore.
Ila ni ya safari anataka kuuza Safaricom. Mr.
Auze.
Speaker, hizo ni vitu gani zinatusumbua?
Auze pakate.
Mr. Speaker, hizo ni vitu gani? Kama ni hiyo ninaweza fanya Jaluo kuwe Minister of Finance na tupate power, uza kila kitu yote, mahali usiuse, mahali usiuse ni hapa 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 mahali tunapigia kelele kwa gunia, usiniusie.
Auze. Auze. Pesa mingi bwana. Na country bus.
Na country bus mahali Mjaluo na Mluhya anapandia gari, na pia country bus unaweza uza, naweza pandia gari Uthiru nikiendanga.
Machakos uza.
Hiyo ni kitu kidogo inawasumbua hapo. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Umejua hii Kenya watu wenye wanatuletea hii mchanganyiko ni watu wachache.
Mbuta Lucas.
Hapa juu, hapa juu, hao wenye wapandangi ndege. Uwanja ya ndege hapa Jomo Kenyatta International Airport ilikuwa inataka kuuziwa Mjaluo. Adani ni Mjaluo. Adani, Adani, hiyo ni jina ya shosho wa Kijaluo. Sasa kuna Mjaluo, kuna pesa alikuwa anataka kununua hii airport. Unasikia Kikuyu anasema ateke. Uwanja ine usia pesa sigana. Analia mambo ya uwanja na hata Kikuyu kwao haina uwanja ya ndege. Yeye ndiye anateta venye uwanja isiuzwe na kwao hakuna. Kikuyu gani anapanda ndege?
Ati? Ati?
Kikuyu gani anapanda?
Anasema aje?
Murang'a unaweza panda ndege. Sisi Wajaluo wenye tunaenda na ndege kwetu, sisi nafaa tulie ya kwamba airport inauzwa, lakini mwenye analia ni mwenye amevaa kilemba kwa kichwa na kuna koti na kai imebeba simiti kilo 50. Ateke, ateke, kai mwadhani, airport ino ofio fio muno. Itauzwa upende usipende. Itauzwa hata hiyo William Samoei Ruto. Hata hiyo shamba ya Mount Kenya yenye imepandwa majani chai na jaba ikienda mbaya, kama hiyo ndio inaweza fanya Kenya economy ipande, uza hiyo shamba.
Amera. Amera.
Kama kuna Kikuyu alikuwa ameuza shamba yake akakuja grab shamba hapa hapa Soweto, ati wamenijengea nyumba za mabati zimekaa hivi.
Kagure ako na shida bwana. Kagure. Kagure ako na shida. Huyu ndio supporter wako.
My friend, we no man's land. Enda Tanzania, mwisho ya Kenya na Tanzania.
Nani huyo?
Kikuyu hawana boma.
Eh. Kagure pia.
Ametoka hapa amekuja kugrab shamba hapa Soweto, amejenga nyumba imekaa hivi.
Kagure pia aende.
Alafu unapata Mjaluo pia na ujinga yake na Mluhya. Wabukusu wenye wako na mapua inatoka kama ya ng'ombe wanaishi hapa. Mr. Speaker, mimi nataka kumalizia nikisema, nataka nimalizie nikisema, wacha nimalize Mr.
Koti inakaa aje? Koti, koti, koti. Koti inakaa bosi bosi ya.